Alright, sawa. Ni wakati mwingine wa kushare feedback. Nimekuwa na vijana wenzangu, tumekutana hapa Mlimani City, tulikuwa tukishare ujumbe kuhusiana na kusudi na kwa namna gani tunaweza tukatumia nafasi hii kubadili maisha yetu. Alright, sawa. Naomba kila mmoja anaweza kushare kitu ambacho amejifunza leo. Nikianza na
Well, mimi naitwa Julius. Leo tarehe 14 Jumatatu Novemba 2016.
Simple tu yani.
Nilikuwa nakatiza tu hapa kwa kwenda kuangalia movie, lakini nikakutana na ndugu yangu hapa Claus George, kijana mjasiri kabisa ambaye ameweza kudiriki kuwa na taasisi yake mwenyewe katika umri wa miaka 30 tu na kuandika kitabu kinachoitwa Just Live It ambacho kinaelezea siri 12 za kuwa na mafanikio ya kiukuu. Kwa hiyo mimi ningependa nimsihi kwamba aendelee kuwa na moyo huu, aamini, na naamini kwamba vitabu hasa vitabu vya aina hii vinaweza vikatoa watu katika maisha yao na wakaweza kubadilisha historia ya wao wenyewe ya kifedha na kiuchumi, lakini vile vile kusambaza ujumbe kwa vijana wengine kuweza kuwaepusha na masuala mengine ya hatarishi ambao wangeweza kuyafanya, lakini kama wangeweza kutumia muda wao vizuri kwenye uandishi wa vitabu na hasa usomaji wa vitabu. Kitu ambacho mimi nimekipenda kuhusu Claus George ni kwamba anawazungukia vijana, sio tu kujaribu kuwashawishi kununua vitabu vyake, lakini kujaribu kuwapa nini chimbuko, nini sababu na nini chanzo na siri ya kupata mafanikio kwa kuamini usomaji wa vitabu na kupitia waandishi mbalimbali na kuthamini na kutambua michango ya watu wengine. Kwa hiyo kwa umri aliokuwa nao na kuweza kuwa na taasisi, ni taasisi foundations, mara nyingi watu wanakuwa nazo wakishakuwa na miaka 50 na kuendelea, wakishaona kwamba wameaccomplish vitu vikubwa duniani, hawa marais wastaafu wa Marekani ndio unawasikia kwamba wanakuwa na foundation. Naweza nikadiriki hata kusema kwamba kwa mfano rais ambaye ameteuliwa hivi karibuni wiki iliyopita, Donald Trump, mpaka sasa hivi hana namalizia malizia.
Mzee unaongea sana. Wewe ni mwanasiasa ni.
Mimi naitwa Julius by the way. Kwa hiyo kama naitwa Julius lazima niwe kidogo Donald Trump na umri wake wa miaka 70 mpaka sasa hivi hajaweza kuwa na foundation, taasisi yake mwenyewe. Atakuwa nayo akishakuwa rais mstaafu. Sasa najaribu kuonyesha uzito wa Bwana Claus George kwa umri wa miaka 30 kuwa na taasisi, kuwa na shughuli zake mwenyewe endelevu na kuwa mtunzi wa vitabu. Ningependa endelea wewe na moyo huo, naamini ili aweze kuwa na atakuwa kati ya watunzaji wakubwa Afrika kama tunavyoona kina Chinua Achebe na vile vile duniani na ulimwenguni kote. Kwa mimi namsihi.
Amen, amen. Ukilifuata kusudi inawezekana kuwa na taasisi hata kama ni kijana.
Inawezekana. Sawa.
Haya, tunakwenda kwa Mr. Charles. Charles Junior, yeah.
Mimi kwa upande wangu mengi yameongelewa na brother hapa, lakini cha msingi tu nilichopata kwa muda mfupi tuliokaa naye ni kwamba kufuata lengo ambalo unadhani lipo kwa ajili yako, yaani kusudi la maisha yako kuwepo duniani. Kwa hiyo namshukuru kwa kuwa ametufungua macho tuone makusudio yetu sisi kuwepo duniani.
Asante sana. Alafu kuna Charles na Teo hapa. Charles Chiwatana.
Mimi niko upande wangu nimejifunza kitu kizuri sana, kuwa tukiondoa uoga, hakika mafanikio yapo mbele yetu. Hicho nimeshika sana.
Asante sana Charles. Haya, Teo, my brother.
Kwanza mi napenda kumshukuru Mungu nimekutana na Claus. Claus ni kijana mzuri, amenifungua mawazo. Nilichojifunza kwamba nini? Positivity creates positivity. Yani within positivities it overcomes negativity. Hichi ndio nilichojifunza leo kutoka kwa kaka yangu. Namshukuru sana, namshukuru Mungu kwamba nimekutana naye leo. Asante.
Alright, nawashukuru sana vijana wenzangu, pia napenda kuwashukuru wote ambao umekuwa pamoja nasi mkitufuatilia. Endelea kuconnect kwenye mitandao yote ya simu, pia hii video itakuwa hewani YouTube. Kijana yoyote anaweza kuifuatilia, kuendelea kujifunza, na mimi nitaendelea kuzunguka kuongea na vijana sehemu mbalimbali. Nimeamua kutoa muda wangu kila siku jioni napopata nafasi na kwenda nazungumza vijana, ili kwamba tunaweza tukabadilisha maisha ya vijana na tukaona Tanzania inabadilika. Together we can make Tanzania great again.
Great again.
Yeah? We can make Tanzania
Yeah. Great again.
Great again.
Bye.